Anajaribu kuconvince wale wa vijana wakaona hakuna kitu naongea hapa, hii ni waste time,
Go idhi som debate kaka
Haiteko gai.
wakatoka. Ndiye nataka kumwambia hivi, Wajaluo wenzetu hatujigambe, hatuko kwa serikali.
Dhi som debate kaka en.
Serikali gani uko ndani? Uko ndani mbali sasa kuna month ngapi sasa kwa hiyo finance? Kwa hiyo finance wewe umebenefit kama nini? Barabara ni mbaya huko Luoland. Kila kitu hakuna, tuko na resources ya kutosha. Bado I'm repeating, nikasema chama ya ODM ndio imeleta umaskini Nyanza. Na I'm repeating again.
Tengeneza yako.
Sababu gani? Wewe unasema yangu na wewe ndio unaumia ya kwanza kuliko wale wanaumia.
Songa hapo hapo ni ukweli ndugu yangu.
Sababu gani? Speaker, alafu nitoke.
Hapo naye ni ukweli.
Hao watu wanasema wanajua demokrasi.
Ukisema ukweli tunakubali.
Na hao watu wanatupea wengine, ukishapiga kuru rudi uangalie kazi yake hakuna. For example, Ochila yako.
Hapo naye ukweli, songa songa, ongea.
Ochila yako sasa anafanya nini Migori? Migori tuko na resources mingi sana.
Yeah.
East kidogo, East and Central Africa hakuna area tobacco inapatikana apart from Migori. Nani amesema tobacco?
Ongeza, ongeza Homa Bay.
Tuko na gold, tuko na sugar cane na level iko pale.
Yeah.
Ochila anafanya nini? Anatoa wakifanya ranking ya magavana according to development. Obado aliweka Migori County namba ngapi? 3 Kenya mzima.
Point.
Ochila ametoa mpaka namba 46.
Yeah.
What a nonsense.
Hapo naye ni ukweli, songa.
Kama ni mtoto yako anatoka from number 2 hadi namba ya second last, wewe utamfanyia nini?
Ni alikuwa anakuwa na anaua.
Alafu wewe bado unasema tuko kwa serikali, unapiga kifua tu. Serikali gani?
Hapo naye uko right, songa.
Tujipange bwana. Hii serikali
Kuja na chama yako.
Songa, hapo ni ukweli.
Okay. Thank you, Mr.
Mali uko ukweli
Speaker.
Un to uhero comedy, un ung'e ni uhero
tunasema.
I have a challenge to the member of Parliament who is speaking right now.
comedy. Wan wadwaro debate. Ka wan wahero
Mr. Speaker, when you are attacking John Mbadi, we will not accept it, like me from Homa Bay.
Ipenji penjo
Reason is, John Mbadi is in that office for only 2 months. John Mbadi has never been paid even salary. Whatever which is in there in their Adani. Even John Mbadi is not having a question because they had been answered.
mwalimu
Number two, ngoja, ngoja. Let me also defend my party as ODM. You are saying that ODM is the one who is misleading the people of Luo Nyanza. I want to correct you.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Even
Hiyo ni ukweli.
Wewe order.
you get from the former governor,
Wewe hiyo kweli yako nitakupea ukuje useme hapa.
Sawa.
Tulia.
Okoth Obado, was elected by the ODM.
second term governor second term.
Number no. People Migori woke up. If they were given a person whom they saw that could not lead them, they woke up and they elected Obado without ODM.
Sawa.
Number two, there are various legislatures in Luoland who have been elected minus ODM. So if you are the one who is electing somebody because of ODM, you are the one who is stupid.
Sawa. Nimekubali. Mr. President, Mr. Speaker, that is mwalimu ameongea kama mwalimu na mwalimu I'm recognize you as a teacher, but I want to correct you. Mwalimu, unasema tulichagua bado na pati yake ya kwanza, lakini pati ya pili walileta pesa ODM Migori County, wakasema without our mtu sisi tunafanya nini? Wataweko bado ndani. Tukasema there's no need kuweka mtoto wetu ndani, wacha ingie na ODM. Aliingia na ODM. Unasikia vizuri mwalimu, wewe ni Homa Bay na kuweka correct you, mimi ni Migori, najua Migori is more than you.
Yeah. Yeah.
Unasikia? Sasa huyu jamaa anasema ODM, Mr. Speaker, ODM walitupea Ochila yako, lakini wazee walisema, wale wazee wa kitambo walisema ati kitu mzai anaona akikaa chini, sisi hatuwezi ona tukisimama.
Hapa Nairobi unajua
By that time tulikuwa tumepanda miti, hatukuona. Baba Raila Amolo Odinga aliona, baba akasema tumpe wale wengine watamsaidia pale kwa parliament. Tunangoja saidiwe mpaka leo hii hatujawahi ona.
Amen.
Unasikia hapo vizuri?
Amen.
Alafu second to that, wewe unasema Mbadi hajawahi lipa mshahara. Mbadi hajaitisha maandamano. Hajaitisha 2 months, Mbadi hajaipata mshahara. Huyu jamaa anasema ni mwalimu, you are confused. Alafu na huyu mwalimu, you are confused mwalimu. You are confused. Sababu gani?
Mwalimu.
Wacha tu.
No, this member is
Order, order.
they are misleading.
Mwalimu.
Mr.
Wacha tuweke
Speaker, allow
Mwalimu.
mwalimu resign.
me to correct this.
Mwalimu, order, order.
Mwalimu, you are confused bwana.
Mwalimu. Mwalimu.
Sababu gani?
Mwalimu.
Kidogo tu.
Order, mwalimu. Mwalimu, unatoka kaunti gani?
Yes. I'm from Homa Bay.
You are from Homa Bay. Songa songa naongelea mambo ya
Migori.
No, Mr.
Migori. Tulia, tulia, tulia mwalimu.
Speaker. No, he's misleading the house.
Jirani analia kuliko mwenye boma.
He's misleading the house, then he's attacking ODM. Even the women My people without ODM.
Toka hapo wewe. Toka
Mwalimu, wacha nimalize tunakuja.
Mr. Speaker, don't attack.
Wacha nimalize.
Don't attack ODM.
Sawa.
You are the one who
Wacha nimalize. Nimesema mwalimu, wewe ni mwalimu yangu. Hata kama wewe si wewe ni mwalimu yangu. Wewe ni mwalimu wa CBC, lakini namaliza nikisema hivi. Mwalimu, Mr. Speaker, kama huyu ni mwalimu na unaongea hivi, anafaa baniwe. From tomorrow hafai kuattend shule.
Stima imekata Migori, unajua?
Juu huyu atamislead watoto.
Songa songa malizia.
Ukienda Migori sasa hakuna madawa, hakuna stima. Na ukiongea hapa, yeye anakuja akisema na yeye hajawahi andikwa. Mwambie alienda akamaliza kule mwaka gani? Alimaliza kule 2000. Alienda huyo hajawahi andikwa. Anafanya kazi ya PTA.